Changamoto nyingi ikiwemo hata yale maji watu wanaokwenda kama ndakwenda msalani mtu kujisaidia, system ya maji pale ni mbovu, ni kusema jengo lina mapungufu, na pia kama system ya maji ni mbovu, ina maana upatikanaji wa maji haupo.
Usafiri ni jambo ambalo kwamba linatukwaza sisi idara ya mambo ya kale. Hata baskeli, sikwambii Vespa au pikipiki, baskeli hatuna. Na kama unavyojua maeneo yetu yameenea Pemba mzima.
Tuache ule mtindo wa kuiga. Wanazalisha tungule na sisi tuzalishe tungule Pemba nzima, tutakuwa hatuwezi kumudu na kudhibiti soko. Lakini akiuza tungule, ina maana watano wengine wazalishe vitunguu, watano wengine wazalishe karoti, watano wengine wazalishe viazi mbatata, watano wengine waweze kuzalisha maua yale ambayo yanaweza yakatumika kwa kufanya juice. Soko la ndani, ndugu zangu, tutaweza kulidhibiti.
Katika kutumikia taifa, uzalendo lazima uwe mbele. Tuko nyuma sana Tanzania, tuko nyuma sana Zanzibar. Hilo lazima tulitambue. Hashuki malaika kutoka mbinguni wala raia kutoka nchi nyingine kuja kutujengea au kutulindia taifa letu hili. We should work hard. Lazima tuhangaike, tufanye kazi, tubuni kila aina ya mbinu inayostahiki tufike tunakokwenda.
Uwajibikaji pamoja na ubunifu. Jamani, tuwajibike na tuwe wabunifu katika maeneo yetu ya kazi.